Jizima sawa, ikishajizima utakuwa nyumba yako kama chekundu. Ngoja nimesema nitakushikana.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وجعلنا بمنه وفضله خير أمة أخرجت للناس، تأمر بالمعروف وتنهى عن المنكر وتؤمن بالله. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم اجعلنا من العلماء العاملين بما علمنا، وأعنا على تفهيم ما فهمنا، وهب لنا علما نافعا يبلغنا رضاك، وعملا زاكيا يكون عدة لنا يوم اللقاء، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiendelea na darsa yetu ya tafsiri ya Qur'an, tukiwa bado tumo ndani ya Suratul Maida. Jana tulisimama aya ya 13, aya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza sababu ya kulaaniwa na kuwekwa mbali na rehema za Allah Mayahudi ni kule kuvunja kwao mikataba, kuvunja kwao makubaliano yaliyo kati yao na Allah subhanahu wa ta'ala. Fabima naqdhihim mithaqahum la'annahum waja'alna qulubahum qasiyah yuharrifuna al-kalima an mawadhi'ihi wa nasu hadhan mimma dhukiru bihi wala tazalu tattali'u ala kha'inatin minhum illa qalilan minhum fa'fu anhum wasfah inna Allaha yuhibbul muhsinin. Allah jalla jalaluhu anaeleza sababu iliyowapelekea walaaniwe Mayahudi ni kwa sababu ya kwenda kinyume na mithaq, ahadi waliopeana na Allah subhanahu wa ta'ala kupitia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa zama zake, kwa wale Mayahudi waliokuwa kipindi kile cha Mtume sallallahu alayhi wasallam, Bani Quraidha, Bani Nadhir na Banu Qainuqa. Lakini pia ahadi iliyovunjwa na Mayahudi Musa alayhi salatu wassalam. Kwa sababu ya kuvunja kwao ahadi, Allah anasema la'annahum ay taradnahum min rahmatina, tukawaweka mbali na rehma zetu. Na atakayekosa rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyo amepata hasara na siku ya Kiyama atakuwa ni mtu mwenye kuangamia. Si hivyo tu, hawakulaaniwa, bali Allah anasema waja'alna qulubahum qasiyah, na tumezifanya nyoyo zao kuwa ni kavu, jafia, jafa, jafia, kavu zilizokauka, la talin, hazikubali kulainika, kama alivyosema kule katika Suratul Baqara, thumma qasat qulubuhum min ba'di dhalika fahiya kalhijara au ashadda qaswa wa inna min alhijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizifananisha nyoyo za Mayahudi ugumu wao na ukavu wao kama jiwe, tena zaidi ya jiwe, kwa sababu yapo mawe yanayopasuka na yakatoa maji, kuna mawe yanayoporomoka kutoka juu, lakini siyo nyoyo za Mayahudi. Allah anaeleza miongoni mwa tabia zao, yuharifuna alkalim, wanayapotosha maneno ya Taurati, amma mawadhihi, wanayatoa katika sehemu zake, kwa maana ya kwamba wanaifasiri Taurati tofauti na vile muradi wake unavyotaka.
Suratul Maida.
Lakini lengine, wanasu hadhan minhu au wanasu hadhan mimma dhukiru, na wameacha fungu na sehemu ya kile walichoamrishwa ndani ya Taurat. Na tulisema jana fungu lenyewe ni kumwamini Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah anaambiwa wala tazalu tattali'u ala kha'inatin minhum, utaendelea Muhammad kuziona khiana zao, illa qalilan minhum, isipokuwa wachache ndio watakaokuwa wa kweli, na hawa ni wale watakaoingia katika Uislamu. Sasa kutokana na khiana yao, fa'fu anhum wasamih wasfah, na yafute makosa yao, usiwe na utaratibu wa kuyakumbuka tena. Inna Allaha yuhibbul muhsinin, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda wale wenye kufanya vizuri. Leo tunaanza 114. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa minal ladhina qalu inna nasara akhadhna mithaqahum fanasu hadhan mimma dhukiru bihi faaghrayna bainahum al'adawata wal baghdha'a ila yawm al-qiyamah wa sawfa yunabbi'uhum Allahu bima kanu yasna'un. Allah Subhanahu wa Ta'ala bado anaendelea kutueleza ahadi alizochukua kutoka kwa hawa ahlul kitab. Alituonesha ahadi ya Mayahudi, na sasa Allah Azza wa Jalla anatuonesha ahadi aliyoichukua kwa wale waliojiita kwamba wao ni Manasara. Wa minal ladhina qalu, na miongoni mwa wale ambao Min alladhina, na miongoni mwa wale ambao qalu, waliojiita, waliodai, inna nasara, kwamba sisi ni watetezi wa Allah. Waliodai hivyo, akhadhna mithaqahum, na wao pia tulichukua ahadi zao. Fanasu hadhan mimma dhukiru, wakaacha na wao. Fanasu ay fataraku, wakaacha. Neno nasu ya hapo sio kusahau, ambako kinyume chake ni kukumbuka. Nasu kwa maana kwamba wameacha. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha. Neno nasitaha fataraktaha, wa kadhalika al-yawma tunsa. Na sisi leo tumewaacha ndani ya moto, sio tumewasahau. Mwenyezi Mungu hana sifa ya kusahau. Kwa hiyo hii ibara iliyotumika fanasu hadhan ay fataraku, wakaacha kwa makusudi, sio kwamba walisahau. Kwa hiyo Allah anasema wa minal ladhina qalu, na miongoni mwa wale ambao waliosema inna nasara, sisi ni watetezi wa Allah, sisi ni manasara. Neno nasara ambalo maarufu kwa wale wanaodai kuwa atba'u Isa, wafuasi wa Isa, Wakristo walijiita hivyo wakidai kwamba wao ni watetezi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema akhadhna mithaqahum, na kwa wao pia tulichukua ahadi kwao. Imamu anasema wa minal ladhina da'u, na miongoni mwa wale ambao waliodai annahum ansarullah, kwamba wao ni watetezi wa Allah. Wasammu anfusahum bidhalik, wakajiita wao wenyewe kwa jina hilo. Akhadhna minhum aidan almithaq, tulichukua kwa wao vile vile ahadi ala tauhidillahi, juu ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, wal imani bi Muhammadin rasulillah, na tulichukua ahadi ya kumwamini Muhammad mtume wa Allah atakapokuja. Kisoma katika sura Saf, Allah anasema wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurah wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Kwa hiyo ndani ya Qur'ani habari za Sayyidina Muhammad zilielezwa katika Injili ya Sayyidina Isa, wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad falamma ja'ahum bil bayyinati qalu hadha sihrun mubin. Hawa manasara zilipowajia hizi dalili za wazi za Muhammad wakasema huu ni uchawi, wakakataa kabisa kuwa chini ya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndio hii maana ya Sheikh kusema hapa, wa min alladhina da'u, na miongoni mwa wale waliodai annahum ansarullah, kwamba wao ni watetezi wa Allah. Wasammu anfusahum bidhalik, na wakajiita wao wenyewe kwa jina hilo kwamba sisi ni ansarullah. Akhadhna minhum aidan, tumechukua kutoka kwao vile vile almithaqa, ahadi na makubaliano. Makubaliano yenyewe ala tauhidillah, juu ya kumpekesha Allah subhanahu wa ta'ala, wal imani bi Muhammadin rasulillah, na kumwamini Muhammad mtume wa Allah. Ahadi ya Bani Israil au ahadi ya Manasara ni hii. Kwanza, al-imanu billahi wa bi rasulillahi sallallahu alayhi Dhukiru bihi, ya kile walichoamrishwa. Ay fataraku ma umiru bihi, wakaacha kile walichoamrishwa fil injil, katika Injil, nacho ni min al-imani bil anbiyai, cha kuwaamini mitume wote. Wanaqadhu mithaqa, na hatimaye wakavunja makubaliano. Kwa hiyo utaratibu wanaokwenda nao leo manasara wa ibada zao, maana yake wamevunja makubaliano yaliyomo ndani ya kitabu chao Injili. Walitakiwa akija Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam waukubali utume wake na wawe chini ya maelekezo yake. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza baada ya kuvunja ahadi hawa manasara nini kilichotokea? Fa aghrayna bainahum al'adawata wal-baghdha'a. Fa aghrayna, tukachochea bainahum al'adawa, kati yao uadui, wal-baghdha'a, na chuki. Neno aghraina ni kuchochea, na hili limekuja kule katika Barazanji. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokwenda Taif kuwalingania watu wa kule, wa amma Taif yad'u Thaqifa falam yuhsinu bil ijabati ghila wa aghrau bihi sufahaa. Aghrau, waliwachochea watu wapumbavu, walabida, wa aghrau bihi ay bi rasulillah, wakawachochea kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam asufaha, wapumbavu, walabida, na watumwa, fasabuhu, wakamtukana Mtume sallallahu alayhi wasallam bialsinatin badhiya, kwa ndimi zilizokuwa chafu, kwa lugha chafu. Sasa nimeleta ibara hiyo mahali shahid, aghrau fa aghraina bainahum aladawa, tukachochea na kuingiza kati ya manasara uadui wal baghdha, na chuki. Ndio maana wana mapote mengi Wakristo, makundi yao mengi, madhehebu yao mengi, na kila dhehebu linajiona wao wapo sahihi kuliko wengine. Walokole wanajiona wao ndio waliookoka, Wakatoliki wanajiona wao ndio bora, sijui Waanglikana, sijui na hivi. Hii ni tafsiri ya kwanza. Lakini tafsiri ya pili, fa aghraina bainahum al-adawata wal baghdha, tukaingiza chuki kati ya Mayahudi na Manaswara. Mayahudi na Manaswara hawaelewani, wao hawakubali, Mayahudi hawakubali Sayyidina Isa alayhi salatu wassalam, kama ilivyokuwa Manasara hawakubali Sayyidina Musa. Kwa hiyo hapo kuna tafsiri mbili ambazo katika kutubu tafasiri wanachuoni wa tafsiri wamefasiri hivyo. Fa aghraina bainahum al-adawa, tafsiri inakubali kati ya Mayahudi na Manasara au Manasara wao kwa wao, na hii ndio tafsiri ambayo Sheikh Muhammad Ali As-Sabuni ameenda nayo. Kwa hiyo anasema fa aghraina bainahum al-adawata wal-baghdha, tukaingiza na kuchochea kati yao uadui na chuki, ila yaumil qiyama, mpaka siku ya Kiyama. Kwa hiyo tunaonavyo sisi manasara ni tofauti na wanavyojiona wao. Sisi tunaweza tukaona ni kitu kimoja, lakini wao kwa wao wako tofauti. Kundi hili lina bughudhi kundi hili, kundi hili lina bughudhi kundi hili. Anasema alzamna baina firaqi nasara, tumewajibisha na kulazimisha kati ya makundi ya manasara aladawata walbaghdha, uadui na kuchukiana, ila qiyami saa, mpaka kusimama kwa kiyama. Qala Ibn Kathir, al-Imam Ibn Kathir Ba'dhuhum ba'dha, baadhi yao wanawakufurisha wengine. Kuna watu Vatican hawaikubali au hao katika Wakristo wala hawaitambui. Wanasema kwamba Sayyidina Isa kazaliwa Baitullah, Bethlehem, Israeli. Sasa kuna alama gani kati ya Vatican na Baitullah au Bethlehem? Kwa hiyo Imamu anasema wala yazaluna mutabaghidhin, wataendelea kubughidhiana, mutaadina, wenye kufanyiana uadui, yukaffiru ba'dhuhum ba'dha, baadhi yao watawaita makafiri na kuwakufurisha wengine, wayal'anu ba'dhuhum ba'dha, na wengine wataendelea kuwalaani wengine. Wa kullu firqatin tamna'u al-ukhra, na kila kundi katika wao linalizuia kundi lingine, dukhula ma'badiha, kuingia sehemu zao za ibada. Kwa hiyo Mkatoliki hawezi kuingia kwenye kanisa la Reverend, sijui Anglikana, sijui Walokole, sijui Wasabato. Wakati Waislamu msikiti wowote ukifika muda wa swala unaingia sawa sawa, msikiti huo wa Ahli Sunna, wa Ibadhi, wa Mashia, muda wa kuwa umeelekea kibla, fi buyutin adhina Allahu an turfaa wa yudhkara fiha ismuhu. Sisi hatuna taasub ya kuteua misikiti, na ukiwakuta watu wana maradhi haya, maana yake wana chembechembe za Kiyahudi na Kinasara. Islamu popote utakapopotea muda wa sala ataingia atasali. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fa aghraina bainahum al-adawa, tukachochea kati ya Mayahudi na Manasara, tafsiri ya kwanza. Lakini tukachochea kati ya Wakristo na Wakristo uadui na chuki na kuchukiana ila yaumil qiyama. Hilo litaendelea mpaka siku ya Kiyama. Hii ndio lugha ya Qur'an, hii ndio lugha ya Qur'an. Allah anasema wasawfa yunabbiuhum Allahu bima kanu yasnaun. Wasawfa, muda si mrefu. Wasawfa yunabbiuhum, muda si mrefu, yunabbiuhum Allahu, Allah atawapa habari kubwa, bima kanu yasnaun, kwa yale ambayo waliokuwa wakiyafanya. Yepi? Kwanza kumkanusha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumnasibishia kwamba yeye ana mtoto. Haya ndiyo bima kanu yasnaun. Na maelezo haya wasawfa yunabbiuhum Allahu bima kanu yasnaun, hii ni tahdidun lahum, ni kuwatisha kwamba wafanye wanavyofanya, lakini Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atakuja kuwapa habari yale ambayo walio. Rasuluna, hiyo idhafa ni idhafatu tashrif, kusema mtume wetu ni idhafatu tashrif, kuonesha sharaf na utukufu wa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi, na ndiyo mtume anayekusudiwa hapa, kwa sababu mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja baada ya kupita hao ahlul kitab, kama shekhe atavyoeleza. Ya ahlal kitabi, enyi watu wa kitabu, enyi Mayahudi na Manasara, qad jaakum rasuluna, kwa hakika amewajia mtume wetu, yubayinu lakum, akiwafafanulieni. Yubayinu, hii ndiyo kazi ya mtume, maisha yake yote ilikuwa ni kuwafafanulia, sababu imekuja kwa fi'il mudhari, na fi'il mudhari inajulisha at-tajaddud walistimrar, kwamba ni jambo la endelevu, jambo ambalo muda wote linafanyika. Yubayinu lakum, anawafafanulieni, anawekeeni wazi, kathiran mimma kuntum tukhfuna min alkitab, mengi Nyinyi mlikuwa mkiyaficha ndani ya Taurati. Taurati imezungumza utume wa Sayyidina Muhammad. Taurati imezungumza wahdaniyatullah subhanahu wa ta'ala, upwekeo wa Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Taurati imezungumza mengi, ayatul rajmi, aya ya kumpiga mawe mzinifu mwanamume au mwanamke, zimezungumzwa zote hizi hukumu ndani ya Injili, ndani ya Taurati, lakini wao walikuwa wakificha. Na hapa wanazungumzwa Mayahudi na Manasara waliokuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya ahla alkitab, enyi Mayahudi na Manasara, qad jaakum rasuluna, wa hakika amewajieni mtume wetu, yubayinu lakum, anawafafanulieni. Bayyana yubayinu tabyina, yubayinu lakum, anawafafanulieni, kathiran mimma kuntum tukhfuna min alkitab, mengi ambayo mulikuwa mkiyaficha ndani ya Taurati. Wayafu an kathir, na mengi anayaacha hayatolei ufafanuzi. Neno yafu hapo usije ukasema anasamehe. Wayafu kwa maana yatrukuhum wala yubayyinuhum, anayaacha wala hayafafanui. Wayafu an kathir, na mengi anayaacha hayatolei ufafanuzi. Qad jaakum min Allahi nurun, wa hakika qad jaakum min Allahi nurun, kwa hakika imewajieni kutoka kwa Allah nur, na nuru inayokusudiwa hapo ni hii Qur'ani, ndiyo nur. Wa kitabu mubin, na kimewajieni kitabu chenye kufafanua mambo. Sheikh anasema neno ya ayuha alkitab, anasema alkhitabu lilyahudi wan nasara, maelezo hayo yanawahusu Mayahudi na Manasara. Ya ahlal kitab, alkhitabu, maelezo hayo lilyahudi wan nasara, yanawahusu Mayahudi na Manasara. Kwa hiyo kila ndani ya Qur'ani unapoona ya ahlal kitab, tafsiri ya sabti, faqulna lahum kunu qiradatan khasiin, walikuwa hawasemi kwamba kuna wenzao waligeuzwa nyani kisha baada ya muda wakafishwa. Walikuwa wakiyaficha kwa sababu ni aibu. Ni aibu kusema kwamba kuna katika sisi kuna waliogeuzwa nyani kwa sababu walivuka mipaka, walikatazwa siku ya Jumamosi ni siku ya ibada, wao wakawa wanakwenda kutega baharini nyavu zao. Sasa hii ni fedhea, huwezi ukaeleza haya, wakawa haya wanayaficha. Lakini pia wanaficha kwamba Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaelezwa ndani ya Taurati atakuja mtume, na ndani ya Injili kaelezwa sifa zake, alama zake, mji atakaozaliwa, mji atakaokwenda kuishi. Na ndio maana historia ukisoma sababu ya Mayahudi kwenda kule Yathrib, Madina, wametokea Yaman wakaenda Madina kwa sababu walisoma ndani ya Taurati kwamba mtume huyo atakuja kuishi katika maeneo yenye mitende mingi. Kwa hiyo wao waliwahi mapema katika mji wa Madina, lakini alipokuja mtume wakampinga. Walimpinga hasadan wa inada, kwa chuki tu, kwa nini mtume awe Mwarabu? Na hii ndio hali ya sisi wanadamu. Wanadamu wakati mwingine anamchukia mtu kwa sababu tukapewa neema fulani. Ukimuuliza kwa nini unamchukia, basi hana hoja isipokuwa ile kuwa akamkuta ana neema tu, yeye hapendi. Kwa hiyo min al-imani bihi, miongoni mwa kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa min ayati rajmi, aya inayozungumzia kupiga mawe, wa min qissati ashabi sabti alladhina, watu ambao musikhu qiradatan, waliogeuzwa kuwa nyani, walifutwa sura ya ubinadamu wakawa nyani. Na ulama Zaidi ya siku tatu wakawa wote wamekufa, sababu tena hawakurudi katika ubinadamu, wakafa katika hali hiyo ambayo waliogeuzwa. Wayafu an kathir an yatrukuhu, na mengi mtume huyu anayaacha, wala yubayinuhu, na wala hayatolewi ufafanuzi. Wa innama yubayinu lakum, si vinginevyo mtume huyu anawafafanulieni ma fihi hujjatun ala nubuwatihi, kile ambacho ndani yake kuna hoja ya utume wake, wa shahadatu ala sidqihi, na kile chenye ukweli na kutoa ushahidi juu ya ukweli wake. Allah anaendelea kusema qad jaakum min Allahi nurun, kwa hakika imewajieni kutoka kwa Allah nuru. Qad jaakum, Mwenyezi Mungu Qur'ani ameisifu kuwa ni, ameisifia kama ni nuru, na ametumia na kuanza kwa harfu tahqiqi wa ta'kid. Qad jaakum, kwa hakika imewajieni min Allahi nurun, kutoka kwa Allah nuru. Neno nuru hapa kuna waliofasiri kwa maana ni Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kuzingatia hiyo wao al-atf wa kitabu mubin. Kwa hiyo nur, kuna waliofasiri bwana mtume wa kitabu mubin ni kwa maana ya Qur'ani, lakini kuna wengine wamefasiri nur kwa maana ni Qur'ani. Qad ja'akum min Allahi nurun, ay Qur'an ni nuru. Ukisoma Qur'ani na ukaielewa utakuwa upo katika nuru. Sasa ukitafuta kiza ni wewe mwenyewe. Qad ja'akum min Allahi nurun, kwa hakika kimewajieni au imewajieni kutoka kwa Allah nuru. Huwa al-Qur'an, nuru inayokusudiwa hapa ni Qur'ani. Wa kitabu mubin, na kimewajieni kitabu chenye kufafanua mambo. Ay wa kitabun mubinun dhahirul i'jaz, na kimewajieni kitabu chenye kufafanua mambo, dhahirul i'jazi, muujiza wake upo wazi wazi. Waarabu wameshindwa kuleta mfano wa Qur'ani, na Mwenyezi Mungu akawatambia Qur'ani yenyewe ikatahadi, ikatamba kwamba mnaweza, kama mnaweza njooni uwanjani, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithli. Hapa Qur'ani inatamba. Kama kweli mnashaka kuhusu na mja wetu Muhammad kwamba hii Qur'ani maneno yake kabuni, nyinyi ni Waarabu tena fusaha, wanafasihi tena bulagha, mabingwa. Fatu bi suratin min mithli, leteni sura moja tu inayofanana na Qur'ani, inafanana na Qur'ani kwa balagha yake, usulubi wake, ahkamu yake, nadhmu ya Qur'ani. Kwenye Qur'ani hakuna vichekesho. Kwa hiyo msilete maneno ya kuchekesha, leteni maneno ambayo yatakayowaendeshea watu maisha yao. Leteni maneno yatakayojulisha watu nani anayetakiwa kuabudiwa. Sababu ndio Qur'ani ilipokuja. Qur'ani haikuja kuchekesha watu. Ndio maana Allah anasema afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turja'un fata'ala Allahu al-malikul haq. Kwenye Qur'ani hakuna upuuzi wala hakuna mchezo. Kwa hiyo qad ja'akum min Allahi nur, kwa hakika imewajieni kutoka kwa Allah nuru, na nuru hapo kwa maana ya Qur'an, wa kitabu mubin, na kitabu kilichokuwa wazi kabisa chenye kufafanua, dhahirul i'jaz, kule kulemaza kwake, kulemeza kwake, kuwafanya watu washindwe kuko wazi.
Yahdi bihi Allah, anaongoza Allah kwa kutumia hiyo Qur'ani. Yahdi bihi ay yahdi bil Qur'an, Allah yahdi bihi Allah, yahdi bil Qur'ani Allah, Allah anaongoza kwa kupitia Qur'ani, anamuongoza nani? Kwa hiyo yahdi bihi Allah, anawaongoza kwa kupitia hiyo Qur'ani, anawaongoza Allah kwa kupitia hiyo Qur'ani. Man ittabaa ridwanahu, wale watakaozifuata radhi za Allah, anawaongoza wapi? Subula salami, njia zilizosalimika. Asili ya maneno ilikuwa yahdi bihi Allahu subula salami man ittabaa ridwana, kwa sababu hiyo subula ndo mafuuli wa yahdi. Shekhe anasema yahdi bil Qur'an, Allah anawaongoza kwa kupitia Qur'ani. Man ittabaa ridha Allah, wale wenye kuzifuata radhi za Allah. Anawaongoza wapi? Turuqa najati wassalama, anawaongoza katika njia za kuokoka na kusalimika. Wa manahija listiqama, na taratibu zilizokuwa sawa sawa. Kwa hiyo ili Muislamu apate hizi njia zilizokuwa na amani, ili aweze kuongozwa kwenye njia hizi, anatakiwa ashikamane na Qur'ani, aishike Qur'ani, aipende Qur'ani, aisome Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuongoza katika hizi njia salama. Wayukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, na anawatoa. Wayukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, na Allah anawatoa kwenye kiza. Hiyo ni istiara, hayo maneno yameazimwa. Adh-dhulumat, an-nur, hayo maneno ni mustaara, yameazimwa. Adh-dhulumat kwa maana yukhrijuhum min ash-shirki ila an-nur ila at-tauhid wal-islam. Kwa hiyo shirki hapo imeangaliwa na kuzingatiwa ni kama kiza, na tauhidi ndiyo nuru. Hiyo ni istiara, maneno yameazimwa. Yukhrijuhum min adh-dhulumati, Mungu hawatoi watu kwenye kiza. Usidhanie kiza kwa maana ya kiza kinachoonekana baada ya kuzama kwa jua. Kiza kwa hapo, tamko hilo ni mustaaru, limeazimwa kwa maana ya Allah anawatoa kwenye ushirikina ila nur, na anawapeleka kwenye tauhidi. Yukhrijuhum min ashirki ila nur, ay ila tauhidi wal islam. Na ndio maana imamu akafasiri akasema yukhrijuhum min dhulumati lkufri, anawatoa kutoka katika kiza cha ukafiri. Wakasema huyu ni mtume wa Allah, wakasilimu. Kwa hiyo kila jambo linaenda kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah anasema wayukhrijuhum min adh-dhulumati, Allah anawatoa kutoka kwenye kiza cha shirki na kufuru, ila nuri, kuwapeleka katika nuru ya Uislamu na tauhid, biidhnihi, kwa idhni yake, ndio ile taufiqihi wa iradatihi, kwa taufiki yake na utashi wake. Na ndio maana mara nyingi tumetakiwa tuseme sana la haula wala quwwata illa billah. La haula, hakuna hila wala namna ya kuyakengeuka maasi, wala quwwa, na hakuna nguvu ya kuyafanya mambo ya kheri, illa billah, isipokuwa kwa taufiki ya Allah. Ukiona umefanya kheri, ujue umewafikishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiona umekengeuka na kuyaepuka maasi, umepewa taufiki na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Qul faman yamliku min Allahi shay'an in arada an yuhlika al-masiha ibn Maryam wa ummuhu wa man fil ardi jami'a walillahi mulku as-samawati wal ardi wa ma bainahuma yakhluqu ma yasha'u wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumzia hapa kupituka mipaka kwa manasara katika haki ya Isa alayhi salatu wassalam, pale walipoamini kwamba Isa na yeye ni Mungu. Huko ni kupituka mipaka. Laqad kafara alladhina qalu, hakika wamekufuru wale ambao waliosema. Alladhina ni ismu mausul, na ismu mausul ni miongoni mwa zile alfadhul umum, inamkusanya kila atakayekuwa na itikadi na kauli kama hii, sawa sawa wale waliokuwepo kipindi cha Isa na hata kipindi hiki. Kila atakayesema hivi anaingia hapa. Laqad kafara alladhina ibn Maryam huwa al-Masih ibn Maryam, ni Masih mwana wa Maryam. Allah anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, qul, waulize, faman yamliku min Allahi shay'a, ni nani huyo anayeweza kumiliki adhabu itokayo kwa Allah? Faman yamliku min Allahi shay'a, sema na waulize, basi ni nani anayeweza kuimiliki adhabu itokayo kwa Allah? In arada an yuhlika al-masiha ibn Maryama, endapo Allah atataka kumuangamiza huyo Masihi mwana wa Maryam, wa ummahu, na mama yake. Sio hao tu, wa man fil ardi jamia, na wote waliokuwa katika ardhi. Nani atakayeweza kusema Mungu usiwaangamize? Kama hayupo, maana yake hao ni wanadamu, na Allah subhanahu wa ta'ala dhati yake imetakasika na sifa za kibinadamu. Sheikh anasema akifasiri laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam, anasema ja'aluhu ilahan, wamemfanya Isa kuwa ni Mungu. Wa hum, na hao waliomfanya Isa kuwa ni Mungu, firqatun minan nasara, ni kikundi fulani cha manasara. Zaamu, wamedai hao, anna Allaha, kwamba Allah halla fi Isa, ameingia ndani ya Isa. Halla fi Isa, ameingia ndani ya Isa. Walihadha, na kwa maelezo haya, najidu fi kutubihim, tunaona ndani ya vitabu vyao manasara wakisema wajaa rabbu Yasua, na amekuja Mungu Yesu, wao wakiitakidi kwamba ni Allah. Qul, waulize, ay qul lahum ya Muhammad, waambie hao wewe Muhammad, laqad kadhabtum, mmeongopa kudai uungu kwa Isa. Faman alladhi yastati'u an yadfa'a adhab Allah, nani anayeweza kuondoa samawati wal ardi? Ni wa Allah tu ufalme wa mbinguni na ardhini, wa ma bainahuma, na vile vilivyo kati ya mbingu na ardhi. Hiyo ma bainahuma imekuja kuondoa shaka wewe, usije ukasema Mungu anahusika na ufalme wa mbinguni na ardhini, hapa katikati hapa sio vyake. Hiyo ma bainahuma imekuja kukuondolea shaka wewe, usiseme vilivyokuwa hewani havimuhusu Allah. Ufalme wake ni wa mbinguni na ardhini tu, vilivyo kati ya mbingu na ardhi havimuhusu. Hapana, wa ma bainahuma, na vilivyo kati ya mbingu na ardhi. Kwa lugha nyingine, minal khalqi, miongoni mwa viumbe vinavyoonekana, wal Ya mbingu na ardhi, kama ingelikuwa tunaviona kwa macho, tusingeliishi huku chini ya ardhi. Sayari zinazotembea kati ya mbingu na ardhi, ukubwa wake unaweza ukasema hii sasa hivi itatokea. Sayari ya jua, sayari ya mwezi, nyota hizo ni ajabu. Hayo wanayajua na sayansi kwa sababu wanakwenda huko na wanatumia vyombo mbalimbali na kuona ajabu kudratillah, maajabu ya uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yakhluqu ma yashau, Allah anaumba anachokitaka, hana sababu ya kuwa na mtoto. Yakhluqu ma yashau, anaumba Allah azza wa jalla anachokitaka. Ay huwa qadirun ala an yakhluqa ma yurid, Allah ni mwenye uwezo wa kuumba anachokitaka. Walidhalika, kwa sababu hiyo, kwa sababu ya kuwa Allah anaumba anachokitaka, khalaqa Isa min ghairi abi, amemuumba Isa bila ya baba. Na kupotoka kwa Manasara msingi wake ni huku, pale walipomuona Isa kazaliwa hana baba, wakasema basi ikiwa hana baba, baba yake ni Mungu. Lakini Qur'ani ikaja ikakanusha, msishangae Isa kuwa hana baba. Kuna kiumbe hapa hana baba wala mama. Kama hiyo haki ya kuwa anastahili kuwa Mungu, basi angelikuwa huyu ambaye asiyekuwa na baba wala mama. Inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam khalaqahu min turab thumma qala lahu kun fayakun. Mfano wa Isa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kamathali Adama, ni sawa sawa na Adamu. Muujiza tu. Isa kaumbwa bila ya baba, lakini Adamu muujiza wake hana baba wala mama. Inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam khalaqahu min turabi. Hiyo dhamiri inarudi kwa Adamu, sio khalaqahuma. Ingelikuwa khalaqahuma, amewaumba Isa na Adam min turab. Khalaqahu, amemuumba Adam na Adam kwa sababu ndiye wa pili kutajwa. Inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adama khalaqahu, ay khalaqa Adam min turab. Kwa yakhluqu ma yashau, Allah anaumba atakacho. Hii ni kutaka kuwaambia Manasara kuwa Isa hana baba isiwe sababu ya nyinyi kumwita mtoto wa Mungu. Allah anaumba anachokitaka. Kataka huyu Isa asiwe na baba kama alivyotaka Adam asiwe na baba wala mama, na kama alivyotaka Hawa asiwe na baba wala mama. Maana Hawa naye pia hana baba, sababu hakuzaliwa. Tunapata mtoto kwa kuzaliwa, kwa kuzaliana. Huyu ni mtoto wa huyu kwa kuzaliana. Hawa hakuzaliwa, na ndio maana Qur'ani haikuabir, haikueleza kwamba Hawa ni mtoto wa Adamu. Qulna ya Adam uskun anta wa zawjuka, hakusema wa bintuka, kaa wewe na binti yako, kwa sababu si mtoto wake, ni mkewe, kwa sababu mazingira ya kutoka kwake katoka kwenye ubavu. Sawa, kaumbwa kutoka katika nafsi ya Adam, lakini hakuzaliwa. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha. Minha ay min an-nafs, min an-nafsi alwahida. Yakhluqu ma yashau, Allah anaumba anachokitaka.
Shay'in qadir. Wallahu na Allah, wallahu na Allah azza wa jalla, ala kulli shay'in, juu ya kila kitu, qadirun, ni mwenye uwezo. Miongoni mwa uwezo wake ni kumuumba Isa akiwa hana mama. Wallahu ala kulli shay'in, na Allah juu ya kila kitu, qadirun, ni mweza. La yu'jizuhu shay'un, Allah hashindi chochote. La yu'jizuhu shay'un, Allah hashindi chochote. Baada ya maelezo hayo, thumma haka 'ani al-yahudi wan-nasara iftirahu, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza kuhusu Mayahudi na Manasara uzushi wao. Faqala, akasema, waqalat al-yahudu wan-nasara, na walisema Mayahudi na Manasara, walienda mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam walipokuwa wanatakiwa waingie katika Uislamu, Mayahudi na Manasara wakawa wanashindana mbele ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wakimwambia nahnu abnaullah, sisi bwana ni watoto wa Mungu, situlazimishe kuingia katika Uislamu, sisi hatuendi motoni wala hatuadhibiwi. Nahnu abnaullahi, sisi ni watoto wa Allah. Na tabia ya mtoto hupendwa na mzazi wake. Mzazi hawezi akafurahi kumtesa mtoto wake. Nahnu abnaullah, sisi ni watoto wa Allah, wa ahibbauhu, na ni wapenzi wake. Qul, waulize, wanadai wao si watoto wa Allah, wanadai wao si wapenzi wa Allah. Qul, waulize Muhammad, falima yu'adhibukum bidhunubikum, kama ni kweli nyinyi ni wapenzi wa Allah, basi kwa nini Allah anawaadhibuni kwa sababu ya makosa yenu? Mngeachwa tu. Falima yu'adhibukum bidhunubikum, basi kwa nini Allah atawaadhibuni nyinyi katika moto wa Jahannam kutokana na makosa yenu, na nyinyi ni watoto wa Allah? Waqalat al-yahudu wan-nasara, na walisema Mayahudi na Manasara, nahnu abnau llahi, sisi ni watoto wa Allah, wa ahibbauhu, na ni wapenzi wake. Imamu anasema akifasiri maelezo hayo kwamba walisema Mayahudi, nahnu min Allahi, sisi kwa Allah, bimanzilati al-abnai min al-abi, tupo katika nafasi ya watoto kwa baba zao. Wa nahnu ahibbauhu, na sisi ni wapenzi wa Allah. Kwa nini? Liannana ala dinihi, kwa sababu sisi tupo katika dini yake Allah. Sisi Mayahudi na Manasara, dini yetu hii ndiyo dini ya Allah. Na walisema hivi kwa sababu manabii wengi wametoka kwa wana wa Israeli. Kwa vile manabii wengi wameteuliwa kwa wana wa Israeli, basi wakajiona kwamba ikiwa ni hivyo sisi ni watoto wake. Na ndio maana hapa Alimamu Ibn Kathir anasema akifasiri maelezo hayo kwamba nahnu muntasibuna ila anbiyaihi, kwamba sisi Mayahudi na Manasara ni wenye kunasibika kwa manabii wa Allah, wa hum, na hao manabii wa Allah, banuhu, ni watoto wake, walahu bihim inaya, na Allah kwa hao anawatunza, wa huwa yuhibbuna, na yeye Allah anatupenda. Maadamu anawapenda manabii, basi na sisi watoto wao anatupenda vile vile. Kwa hiyo hatuwezi kuadhibiwa. Hiyo ndio maana ya kusema waqalat alyahudu wan-nasara, na walisema Mayahudi na Manasara, nahnu abnaullah, sisi ni watoto wa Allah, wa ahibbauhu, Waulize, qul, waulize, falima yu'adhibukum bidhunubikum, basi vipi ikiwa nyinyi mnadai ni watoto wa Allah, Allah awapeni adhabu kutokana na makosa yenu. Ay law kuntum kama tad'un, laiti kama mngelikuwa kama mnavyodai, abnaahu wa ahibbaahu, kwamba nyinyi ni watoto wa Allah na ndio wapenzi wake. Falima a'adda lakum nara jahannam, kwa nini Allah amewaandalieni moto wa jahannam? Ala kufrikum waftiraikum, kutokana na kufuru yenu na uzushi wenu. Bal antum basharun, si vingine bwana, nyinyi ni viumbe tena, mimman khalaqa, miongoni mwa wale aliowaumba. Nyinyi ni viumbe, ay bal antum basharun kasairi nnas, bali nyinyi ni viumbe kama walivyokuwa watu wengine. Wa huwa subhanahu alhakim, na yeye Allah aliyetakasika ndiye mtawala fi jamii ibadihi, kwa waja wake wote. Hamna maalaka wala hamna uhusiano wa utoto wala mapenzi kati yenu na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii kusema nahnu abnaullahi wa ahibbauhu ni kutaka kuonesha namna kiburi chao kilivyokuwa kikubwa. Na lugha hizi tunazo hata sisi watu wa kawaida. Mimi nafanya dhambi na huyo Mungu ataniingiza peponi, mimi nitaenda motoni mimi, kana kwamba ana mahusiano mazuri kati yake na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo antum basharun, hamkuwa nyinyi watoto wa Allah wala wapenzi wake, bali nyinyi ni viumbe, ni watu. Basharun kasairi nnas, nyinyi ni watu kama walivyo watu wengine. Yaghfiru liman yashau, Allah anamsamehe amtakaye, wa yu'adhibu man yashau, na anamuadhibu amtakaye. Yaghfiru liman shaa min ibadihi, Allah anamsamehe amtakaye katika waja wake, wa yu'adhibu man shaa, na anamuadhibu amtakaye. La i'tirada lihukmihi, hakuna mpingaji wa hukumu ya Allah, wala radda liamrihi, na wala hakuna wa kurudisha amri ya Allah. Walillahi mulku samawati wal ard, ni wa Allah tu ufalme wa mbinguni na ardhini, wama bainahuma, na vile vilivyokuwa kati ya mbingu na ardhi, wa ilaihi masir, na kwa Allah tu ndiyo marejeo. Walillahi mulku samawati, maana yake aljamiu mulkuhu, viumbe wote ni milki ya Allah. Wa tahta qahrihi, na vipo chini ya himaya yake, wa sultanihi, na mamlaka yake, wa ilaihi almarji', na kwa Allah ndio kwenye marejeo. Walmaab, almarji' walmaab maana yake ni moja. Inshallah tusimame hapa ili tuje kuanza ya ayuha alkitab qad jaakum rasuluna yubayyinu lakum ala fatratin min ar-rusul.